Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.
La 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 la. Usambu.
Naam, wapenzi watazamaji wa kipindi cha Sakata TV, leo kwa mara nyingine tena tuko katika mambo ya shamsham. Hapa mnavyoshuhudia ni barabara ya 10 mtaa wa Buyenzi, ni shirika inaitwa Usambu. Kama jinsi mnavyoniona mimi ndo Thanks Omlijor Al Habibi.
Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.
Hebu nifuate kidogo. Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salamu wa rahmatullahi.
Vipi na hali kiongozi?
Safi, alhamdulillah.
Sijaelewa mpaka sasa kuna nini hapa.
Kama jinsi mnaona ni kwamba tumekuja leo kufikishia rasmi mfereji huyu wa barabara ya 10 kwa waraia wa hapa, ambao ni mfereji kama jinsi mnajua ulikuwa na miaka mingi sana umejaa na ulikuwa unatia matatizo makubwa sana hapa barabara ya 10. Kwa hiyo shirika letu la Usambu kishirikiana na uongozi ulitekeleza kazi hiyo, na hii leo tumekuja kufikishia rasmi wakazi wa hapa barabara ya 10.
Naam, jinsi ninavyoshuhudia hapa mimi naona kama laiti ilikuwa kama ni sherehe fulani hivyo, maana watu ni wengi. Je, mlikuwa mliwaalika watu kusema mfikie hili lengo hili?
Naam, asante sana. Kwa kweli ni kwamba kazi kama hizi za jamii hatuwezi kuzifanya sisi wenyewe, ni lazima tualike raia, wakazi, wazawa na wengineo ambao wanafanya kazi zao katika zone hii ya Buyenzi. Ni kwamba palikuwepo mwaliko rasmi.
Naam, naona pako shirika mbili, Usambu na nyingine sijui labda hiyo nyingine mnailipa au hamuilipi. Mimi naiona hapa inavaa na ni gilet za jaune, japo sijasoma, sijui ni shirika gani hapa mna kufanya collab au.
Naam, asante sana. Ni kwamba shirika ambalo lingine mnaliona kinyume ya Usambu ni shirika la Alpha Solutions. Ni shirika ambalo linashughulikia kutoa uchafu katika zone yetu ya Buyenzi, lakini ni uchafu ule wa ndani, si uchafu wa barabarani. Na wao pia kwa kusapoti kazi hii ni kwamba wameamua tu kuja kusapoti shirika hili la Usambu kwa kazi nzuri hii.
Na kabla sijasahau kiongozi wetu SK, mnaishia hapa ya 10 tu kwa huyu msingi unavyouona hapa, au kuna sehemu nyingine mlijipanga kwenda kusafisha?
Ni kwamba kazi ni nyingi ambazo tumepanga. Kinyume ya msingi huyu ama kusafisha barabara hii ni kwamba tuna project nyingine ambayo tuliandaa ya ni kwamba tunasema journée propre et sans voiture. Kama jinsi mnaona katika hii barabara leo hakuna gari hata moja ambayo imesimama hapa. Tulikuwa tunafikiria ima tumepangilia kuanzisha kazi hiyo kwa kila hizi barabara zote za Buyenzi ambazo tuko nazo, kuandaa siku maalum kutoa gari zote barabarani na kufagia barabara.
Swali langu la mwisho, wananchi mnawaahidi kitu gani?
Wananchi tunawaahidi kuwaenda mbele katika mambo ya usafi na maendeleo. Tunawaahidi kuwahimiza haswa haswa na kwenda mbele na wao watufate nyuma ili tubadili picha ya mji wetu huyu.
Okay, wapenzi watazamaji wa kipindi cha Sakata TV, leo kwa mara nyingine tena, na kuna wengine mmoja hapa anavyomuona ni kiongozi, labda aweze kujitambulisha. Vipi hali?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaendeleaje?
Naam, si jambo.
Sijui nakuona hapa kama kiongozi na sijui una kitengo gani hapa katika shirika la Usambu.
Mimi katika shirika la Usambu, mimi ni mweka hazina wa shirika la Usambu.
Mimi naona hapa shamsham ni nyingi hapa, sijui labda una lapi la kuongeza au.
Mimi kwa upande wangu sina mengi ya kuongeza isipokuwa siku kama hii ya leo ni siku nzuri kwa wanausambu na wazao wa Buyenzi, hususan katika hii kata ya pili. Tukitizama Usambu ilishirikiana na raia kwa kufanya usafi katika huu msingi wa barabara ya 10. Kwa upande wetu ilikuwa ni siku nzuri zaidi na kuwafikishia msingi wenye kuwa msafi ili kesho kesho kutwa na wenyewe wazidi kuufuatilia inshallah.
Naam, naona hapa mlijikita katika hii barabara ya 10, eske barabara zingine hamkuziona?
Barabara zipo katika projet zenyewe USAMBU iko nazo, ni projet ya kufuatilia maana ya USAMBU ni usafi na maendeleo hapa kwa mji wa Buyenzi, katika kata ya Buyenzi. Ikiwa kama ni usafi na maendeleo katika kata ya Buyenzi, tumeanza barabara ya 3, leo tuko barabara ya 10. Kesho tuko na project ya kuendelea zingine barabara inshallah. Kama mkitizama barabara 11 tumeshafika, manake ni usafi na maendeleo katika kata ya Buyenzi.
Kwa nini mlitoka ya 3 alafu ya 8 kama sikusahau, kama mimi mzao wa Buyenzi kule chini kule toke pako source ya mifereji kule, na kikiamua kujaza mafuriko kinajaza. Sijui mlijifikiria hilo au mliamua tu kwanza kuchagua vipengele?
Hii programu ilichukuliwa na wa technicien, walituonesha misingi yenye kuwa na matatizo katika kata ya Buyenzi. Ni baadhi ya misingi mikubwa mikubwa ikiwemo ya barabara ya 3, ikiwemo ya barabara ya 10 na ya Avenue de la Santé. Nafikiria ndio misingi mikubwa katika programu tumeanzia, na ingine insha Allah siku za usoni mtatuona tutaifikia insha Allah.
Okay, labda nikuulize swali langu limoja la mwisho. Mnawaahidi kitu gani wananchi haswa haswa wanani wa mtaa hapa Buyenzi kwetu?
Sisi wananchi wa kata ya Buyenzi tunawaahidi kuwasapoti upande wa usafi na maendeleo katika mji wetu wa Buyenzi. Vile vile na wenyewe wasibaki nyuma, waje tujiunge pamoja, kwa kuwa tukiwa pamoja na raia wetu tutafika mbali na tutafanya mambo mazuri.
Naam, wapenzi watazamaji wa Sakata TV, hapa mnayemuona ni Al-Habibi. Kuna mwingine hapa anaitwa Selemani kama sikusahau, ni miongoni wa watoto wa Buyenzi, wananchi wa Burundi. Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Vipi hali sheikh?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na kuona uso wako una furaha, umenawili, sijui labda furaha yako ikoje?
Furaha kama mimi mzawa wa Buyenzi lazima niwe na furaha kuona tukijumuika na raia wote wa Buyenzi ili tuweze kuunga mkono serikali yetu ya Burundi ambao inatuhimiza kufanya usafi katika miji yetu na hususan katika nchi ya Burundi.
Naam, jinsi ninavyoiona hapa kabisa watu ni full shangwe kabisa, watu wanajituma kwenye kazi. Ni wengi sana naona hapo nyambako asifahamu leo nawafahamia hapa. Eske neno gani unaweza kuwaambia wananchi kutokana na swala la usafi?
Ni kuwa kabla ya kufikisha neno kwa wananchi, nilikuwa nachukua fursa hii kushukuru sana viongozi wa USAMBU ambao ni shirika la usafi na maendeleo nchini katika kata ya Buyenzi. Wakati hizi shughuli zimeanza na waza kitambo panakuwa kama mwaka mmoja, kwa kweli viongozi wote wa USAMBU wakishirikiana na wananchi walikuwa mbele katika mambo ya usafi Buyenzi. Kazi ambazo wamefanya toka walianza kazi ni za kuridhisha, na waza unaona raia wote hapa wa Buyenzi kuja ni furaha ambao wanayo kuona tukianzia katika huu msingi wa barabara wa 10 ambao ulikuwa kiasi na miaka 20 umeshindikana, lakini watu wa USAMBU, kundi la USAMBU likishirikiana na wananchi waliweza kutafuta pesa, waliweza kutafuta mashini, waliweza kutafuta mabeni, na inaonekana kama umoja ni nguvu. Kazi hizi mkiziona ni mamilioni mengi, lakini hauwezi kuamini, na ndio maana natolea kwanza shukrani viongozi wote ambao mnaona hapa wa USAMBU waliweza kushirikiana na wananchi ili kuweza kukamilisha hizi kazi, hasa kiongozi wao ambao ni Chef de Zone Buyenzi ambaye punde alitoka kuzungumza. Kwa hiyo tunamtolea shukrani sana, na ni jukumu sisi kama wazawa kabla ya serikali kusaidia tuoneshe kwanza nguvu zetu, alafu pale penye tutashindwa tuweze kuomba mchango katika serikali. Kwa hiyo tukiendelea hivi tunakuwa ni kama vile tunaunga mkono juhudi za serikali, hasa juhudi ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Burundi akiwa ni Mheshimiwa General Evariste Ndayishimiye, ambao sisi wote tunapaswa kuwa nyuma yake, tushirikiane ili swala la usafi liwe ni swala la muhimu katika sisi wote.
Na mimi niweze kusema asante na shukuru sana, maneno yako ni mazito na wengi wakiyasikia vizuri wanaweza wakapata pointi fulani. Naona hata sina uwezo wa kuongeza swali lingine, maana yote yote ni matamu afu yote nimeridhika nayo. Niko namuona hapa mjomba wangu Adula, nilikuwa nikiteseka sana nikimwona kwenye jua, sijui. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Eh bana, katika hizi kazi za Usambu nilikuwa nikupita hapa usiku mchana na kuona kabisa unalipwa.
Kwa kweli hakuna malipo, malipo tunatarajia kwa Mwenyezi Mungu.
Na maana nilikuwa napata masikitiko kila nikikuangalia jua lako, afu nikikuangalia baba mzima ushachukua umri kiasi, wa vijana wapo kujitolea na nguvu, lakini mzee kama wewe una mfano ambao wa kuigwa. SK, ni juhudi gani umejipa paka ukajituma kiasi hichi?
Unajua kila kitu ukijituma hauwezi ukashindwa. Ili juhudi leo mmeliona ni watu wamejitolea baada ya kuona kama miaka mingi sana huyu msingi wa leo umekaa kama historia. Kuna watu wamezaliwa na mpaka leo walikuwa hawajajua huyu msingi una mita ngapi. Lakini kwa siku ya leo sisi wenyewe tumezaliwa hapa ndani ya huyu mji, tulikuwa tunajua huyu msingi una mita ngapi juu tumeuchezea ndani bulale, tumeuchezea ndani mpira. Lakini generation ya leo huyu msingi una miaka karibu 30. 30 ni mtu mzima. Alikuwa anaona msingi, anaona udongo, lakini alikuwa hajui ni aje. Umeshaona. Sasa sisi wazawa wa Buyenzi tukaona kama hili jambo haliwezekaniki. Mvua ikinyesha, jua, kila kitu ilikuwa ni sisi. Mvua ilikuwa inapiga, maji hayaendi, zenye kubomoka ni nyumba zetu sisi hawa hawa. Sasa tukaona tufanye aje, tushikamane sisi kama watu wa Ulaya. Ikabidi tushikamane na watu wenye wako hapa ili tufanye hii kazi. Kama uliona mimi nilikuwa barabarani, mimi ni presida wa diaspora kutoka Ulaya. Nimetoka Ulaya, nimekuja mpaka hapa ili kusaidiana wa ndugu zangu, na ndio maana hatukushindwa juu tuna nguvu ndani ya nchi na nje ya nchi. Ina maana Usambu, watu wa Buyenzi wametapakaa dunia nzima, nguvu yao ndio hiyo umeona, kwa kuwa watu wa Buyenzi wamesimama, wa pembe nne za dunia wote wameshikamana kuchangia katika hii kazi hapa. Oye, oye. Hapa umeniona ni mimi, lakini nyuma yangu kuna Wanyabuyenzi wote wenye wako nje. Mimi ndio kiongozi wao, tumeshikamana na waraia waliopenda mji wao, ndio unaiona hii Usambu. Kila ukimwona mtu amevaa kofia ya Usambu, ukimwona amevaa t-shirt ya Usambu, amevaa mayo Usambu, ina maana wale ni wapenzi kabisa wa ndani. Tunaomba na wengine wenye wawe na tamaa, wawe na uchungu na mji wao, ili wakushikamana na Usambu kuweza kufanya. Usambu haitaishia barabara ya 10, wala Buyenzi sio barabara ya 10. Buyenzi ni kubwa sana, tunataka tuigeuze. Kama gisi tumekaa Ulaya, tumeona Ulaya inabadilika nzuri, kila mtu anaitamania. Kumbe na sisi tunaweza. Leo mmeona tumefanya journée sans voiture, ni vitu vyenyewe vilikuwa vijawaga Burundi, lakini vimewezekanika. Kumbe na kesho tunaweza tukafanya Buyenzi nzima, tukaifunga pasiwi gari, tukaingia kwenye mifurege, kila mfurege moja moja. Buyenzi itabadilika. Kitu kama hakina mwanzo hakiwezi kuwa na mwisho. Ni hiyo ndo message ya Usambu diaspora na Usambu ya ndani. Asante sana Sakata TV. Mweye tulianza mwanzo kabla ya kazi na mpaka leo tuko na Sakata TV. Tunaomba Sakata isitutupi na sisi tusiitupi. Asante mwana Sakata.
Ewa, mi paka nashindwa kuongea kwa maneno yako makali. Ewa, mimi nashukuru bana. Naam, kabla sijakomea hapa, niko na mama wa Buyenzi, niko na mama wa Buyenzi. Tusipowasahau tutakuja kwa mzee Kenyatta, tutakuja kwa mzee Kenyatta, tusiwatupi wafame bana. Samahani bana. Naam, wapenzi watazamaji wa kipindi cha Sakata TV, kama ninavyoshuhudia hapa ni mambo ya shamsham, ni chemsha bongo hapa. Tuko na wamama wa mjini wanasifika, wanaitwa ni maqueen, mapacha, matwin. Kama mnavyowaona hapa ni Mwalimu Kito na Mwalimu Aisha. Tunaanza na mama la mama, Mwalimu Aisha. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Salama tu.
Nakuona uso wenu unajaa na bashasha fulani fulani hivi, mlipendeza, mlitupia vazi leupe. Kwani hamkuogopa uchafu mnakuja na vazi leupe?
Kwa sababu maana ya nguo nyeupe ni amani. Na hapa kufanya huyu usafi tunaonyesha kama tunapenda amani sana katika hii nchi. Ndio sababu sisi kuja na nguo nyeupe, hatuwezi kuogopa uchafu na sisi ni wana amani katika nchi.
Nataka niongee pointi zangu mbili tatu kutoka kwako.
Mlijitoa kiasi gani katika shirika la Usambu?
Yaani naweza nikasema shirika la Usambu si kujitoa, tulitoa kuanzia nywele mpaka mguu. Manake tulikubali afya zetu, pesa zetu, nguvu zetu kwa katika hii nchi kuhusu Usambu, shirika la Usambu, tuhakikishe msingi huu tumeusafisha mpaka siku ya leo kama mnavyoona. Kuna nguvu nyingi hapa za watoto mbili za mjini hao makwini wawili.
Naam, maneno yenu matamu kweli kabisa, mpaka mwenyewe nasikia hivi kuona sijatoa hata tano. Bana, mimi naona hapa mambo yanaenda vizuri barabara. Sijui labda mna lipi la kuongeza kutokana la mimi nimezaliwa nimekuta huyu uchafu uko juu. Nasemesha ukweli, sikukuta msingi uko vizuri. Sijui nyie mna kipi cha kuzungumzia hapo.
Kwanza ambacho naweza kuzungumza, natoa shukurani za dhati za kutosha kwa rais wetu Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye. Mwenyezi Mungu atuwekee naye, kwa sababu situngeweza kusafisha msingi kumaliza kama hakuna neno lake la kutuunga mkono. Pili, tunatoa shukurani kwa mheshimiwa wetu Dezone Bwana Hamzo Abadi kwa sababu amekuwa mfano katika historia ya nchi ya Burundi. Mungu amlipe. Pia na Maire de la Ville naye Mwenyezi Mungu amlipe. Na wote ngazi zote za serikali ambao walitupa nguvu na tukawa nao mpaka hapa, wanaona tuna wengine waheshimiwa siku ya leo. Kwa hiyo kitu ambacho tunaweza nikasema, wenzangu wana dini ambao mnavaa hizi nguo, mnavaa hijabu, msifikirie dini kuja kufanya usafi kwamba itawakatalia. Hubul watani minal imani, kupenda kabisa nchi yako ni katika imani. Kwa hiyo nawahamasisha sana, kama kawaida niko mhamasishaji katika Usambu, wanawake wenzangu njooni tufanye usafi, sio barabara 10 tu. Hapa tumemaliza, tutafanya Buyenzi nzima na nchi yote.
Okay, mimi naweza kusema nashukuru, siwezi kumtupa mama yangu hajatkitwa, atupe hata neno zake mbili bila kumuuliza, ajiulize na ajijibu.
Ni kweli. Kwa wale mnaotazama, ni twin mwenzake na Ustadhati Aisha, nikiwa mwana Usambu damu. Mwana Usambu damu. Natoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu Evariste Ndayishimiye ambaye mashallah alihamasisha zaidi sana kuhusu watu kuweza kufanya usafi sehemu ambayo wanaishi. Pia shukrani zetu za dhati zimwendee Mheshimiwa Dezone wetu Bwana Abadi ambaye tunampenda sana, ni mzee wa Buyenzi. Mungu aweze kumuweka na ambarikie, ampe cheo kingine zaidi ya hichi cha udezone ambacho yuko nacho kutokana na yale ambayo anaonesha waraia. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa shirika Istikama na nikiwa mwana Usambu damu, nasema ya kwamba nawaita wote walioko nyuma yangu wana Istikama waweze kuendelea kutoa michango yao kwa ajili ya kutengeneza Buyenzi yetu. Tuko pamoja mpaka mwisho.
Wapenzi watazamaji wa kipindi cha Sakata TV, hapa ni Thanks Omnijor Al Habibi, nifuate kameramani wangu. Naam, wapenzi watazamaji wa kipindi cha Sakata TV, leo kama mnavyoshuhudia hapa ni Sakata TV. Huyu mko naye hapa ni Thanks Omnijor Al Habibi. Mnamshuhudia hapa ni kiongozi wa kata ya tatu mtaa wa Buyenzi. Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimetaka kwanza kujua kitengo chako katika kata ya tatu, wewe ni mtu gani?
Mimi ni kiongozi katika kata ya tatu na naongoza tena chama katika kata ya tatu.
Nataka ujiulize na ujijibu.
Lipi naweza nikajiuliza na lipi naweza nikajijibu?
Yaani swali lako jijiulize mwenyewe na ujijibu mwenyewe.
Swali langu la kwanza ni limoja. Kipindi Usambu inakuja, nilikuwa najiuliza eske tutaweza, lakini mheshimiwa chef de zone amesemaga aje, sisi tunawaanzia mtamaliza. Nikafaa na baki sana najiuliza tutamaliza aje? Nikafaa tumia ile proverbe Warundi wanasema ubunyegeri bwinshi ni bwimba. Ndio tukajishikamana na Usambu, nasikia tukawa tumemalizia huu msingi na hatukuwa tuna miaka kama utafika chini. Kuna miaka na miaka kabisa depuis ma PNUD ndio imetengenezaga huu msingi pamaliza setemu PNUD hivi Usambu na cheni, naomba kabisa wana Usambu na sisi tukiwemo pia. Hivi amesema ni hii barabara ya 10 ndio exemplaire mpaka kule mwisho Ndahango, na tunaomba na zingine barabara iwe hivi. Ajili wamesema itakuwa journée sans voiture na hapata rudia tena magari, gari zitarudia, lakini sasa eti hawatashindwa kutumika. No, gari inatumika, inatumikwa, inaenda, sio ile gari ya miaka ya miezi, no never. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya hayo, na ninashukuru sana na mwe Mungu awalipe kabisa kwa vipindi vyenu mnafanya huku na kule, tunawasupport kwa ku like, share na kufanya nini, Na comment.
Naam, wapenzi watazamaji wa kipindi cha Sakata TV, swali langu ni kama limemshika sawa sawa. Unaona, sio kwamba eti tunakosa maswali, huwa tunamtega mtu kwenye swali. Naam, nifuate tuendelee. Kipindi cha Sakata TV hatujakomea hapa, tuko na mwanamama mmoja amekaa vizuri kabisa, unavyomwangalia amejieneza kabisa. Sijui jina lako gani,
Jina yangu ni Joseline Barushimana.
unatokea wapi,
Mie hapa ni nyumbani ku 22 20 njo kwenye nimekuia.
na ili shirika lako unavyokuona inaonekana wewe ndo kiongozi, ni shirika gani, inafanya kazi gani?
Mi ni kiongozi wa Alpha Solutions, inafanya usafi muzone Buyenzi na tunatumika kama wazaliwa wenyewe wanapenda hii zone. Twiyemeje kugira isuku. Ico twifuza nuko abenegihugu bokumva ko isuku ribega en premier, hanyuma ko ata n'iterambere ryohaba ata suku rihari, hama bakadufasha mu gusukura zone Buyenzi kuko tuyikora nk'abayikunda bayikuriyemwo.
Naam, wapenzi watazamaji wa Sakata TV, kama jinsi mlivyomsikia hapa dada yetu, ni kwamba yeye anafanya kazi ya kusafisha masuala ya usafi, amejikita katika hicho kitengo. Sio kwamba eti labda siku nyingi mlikuwa mmuone, maanake na yeye alipatwa na wivu na kusema kwamba kwa nini.
Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.